Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, leo tunaondokea ma yustahabu lahu, kwa mujibu wa kitabu changu, sijui ndivyo ndipo Ma yustahabu lahu, tuko katika masala ya udhu. Leo tunaingia ma yustahabu lahu, mambo ambayo yustahabu lahu yanapendezesha kutia udhu. Ma yustahabu lahu, mambo ambayo yanapendezesha kutia udhu, yani hayo mambo ukitaka kufanya basi inapendezeshwa kutie udhu. Anasema yustahabu alwudhu, inapendezeshwa kutia udhu, wa yundabu, na inasuniwa, fil ahwali alatiya, katika hali zifuatazo. Yustahabu alwudhu, inapendezeshwa kutia udhu, wa yundabu, na inasuniwa, fil ahwali alatiya, katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza, inda dhikri llahi azza wa jalla, wakati wa kumdhukuru Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka. Yani ukitaka kufanya adhkari au kumtaja tu Allah, iwe umekusudia makusudi kukaa kitako kufanya adhkari, au umeamua tu uko na pirika zako, lakini umeamua kutaka kumdhukuru Allah kwa adhkari yoyote ile, basi inapendezeshwa utie udhu au inasuniwa utie udhu ndio umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamiane, si kwamba haya ni masharti. Tulisoma nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yadhkurullah ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote, akiwa tohara asiwe tohara, anamdhukuru Allah. Ila ni vizuri zaidi umdhukuru Allah ukiwa una udhu. Ndio maana hapa akasema yustahabu au wayundabu. Kwa hiyo inda dhikri llahi azza wa jalla, kwanza unapotaka kuleta adhkari ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, kwa ushahidi lihadithi al-Muhajir bin Kunfudhi, kutokana na ushahidi wa hadithi ya bwana al-Muhajir bin Kunfudhi radhiyallahu anhu, Allah amridhie, annahu, hakika yeye huyo bwana Muhajir, sallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alimsalimia Mtume rehma na amani juu yake, wa huwa yatawadha, akiwa Mtume anatia udhu. Mtume alikuwa anatia udhu, huyu bwana akapita akamsalimia Mtume, lakini Mtume falam yarudda alaihi, hakumjibu ile salamu yake, hata tawadhaa, mpaka alipomaliza kutia udhu, faradda alaihi, halafu akamjibu salamu yake. Wakala, na baada ya kumjibu akamwambia Mtume akasema, innahu, hakika, lam yamnauni, hakuna kilichonizuia mimi, an arudda alaika, kukuitikia salamu yako, illa isipokuwa anni, ni kwamba mimi karihtu an adhkura Allaha, nilichukia kumtaja Allah, illa ala taharatin, isipokuwa nikimtaja nimtaje nikiwa niko katika tohara. Ndiyo maana uliponisalimia sikukuitikia, nikamalizia kwanza kutia udhu, baadaye nimekujibu. Nilichukia kumtaja Allah nikiwa siko katika nini? Tohara. Unapoitikia salam ni adhkari nayo, wa alaikumus salam, unataja jina la Allah katika majina yake salam. Tupo eh? Kwa hiyo ni vyema unapofanya adhkari kwa mujibu hadithi kama hii au kutaja jina la Allah au adhkari yoyote, basi ni vyema utie udhu ndio ufanye kitu hicho, kwa ushahidi wa hadithi hii moja inasema hivyo. Qala Qatada, akasema Qatada, fakana al-Hasan. Kwa hiyo Fakana al-Hasan, alikuwa Hasan, min ajli hadha, kutokana na sababu hii, alikuwa Hasani yakrahu, alikuwa akichukia an yaqraa, kusoma hata Qur'ani, au yadhkura Allaha, au kumdhukuru Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, hata yutahhira, mpaka ajitoharishe. Kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume sallam aliyosalimiwa, akawa hakuitikia mpaka kati ya udhu kamaliza ndio akaitikia. Alafu akataja sababu ya kutokuitikia kwamba uliponisalimia hakuna kilichonizuia kukujibu ila ni kwa sababu mimi nilichukia kumtaja Allah nikiwa siko tohara. Kwa hiyo bwana Hasan yeye akawa kwa sababu hiyo anachukia sana na yeye kusoma chochote katika Qur'ani iwe au kumdhukuru Allah azza wa jalla, hata yutahira, mpaka ajitoharishe. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi. Hadithi imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah. Lakini nyingine wana Abi Juhaimi, kutoka kwa Abi Juhaimi bin al-Harith radhiyallahu anhu kala, amesema akbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alielekea Mtume rehma na amani juu yake, min nahwi bi'ri Jamali, upande wa kisima cha Jamal. Kuna sehemu kuna kisima kinaitwa Bi'ru Jamal, kisima cha Jamal, ambacho kisima hichi anasema kwa wale wenye vitabu kama cha kwangu kina namba moja chini, anasema Bi'ru Jamali maudhu yakrubu min almadina, ni sehemu ambayo ipo karibu sana na Madina. Kuna kisima kinaitwa Bi'ru Jamal. Kwa hiyo alielekea kwenda upande huo. Anasema Abu Juhaimi, Mtume alipoelekea huko, falaqiyahu rajulun, akakutana na kijana mmoja huko njiani, fasallama alaihi, huyo kijana akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yarud alaihi, Mtume hakuitikia salamu hiyo, hata akbala ala jidarin, mpaka akasogea kwenye ukuta, famasaha biwajhihi wa yadaihi, akajipaka uso wake au akapangusa uso wake na mikono yake. Hapa alitayamamu kwa ufupi, kwamba hakuwa tohara na maji pale hana, kasalimiwa, basi kuna ukuta, akenda kwenye ukuta kwanza akatayamamu kupitia ule ukuta, akapangusa uso wake, akapaka na mikono yake, ndio akaitikia salamu. Tupo pamoja? Thumma radda alayhi salam, kisha baada ya kushakupangusa uso wake na mikono yake akajibu salamu ile. Hii yote yaonyesha kwamba ni vizuri sana unapomdhukuru Allah basi uwe uko katika hali ya kutia udhu. Rawahu Ahmad wal Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Ahmad, Bukhari wa Muslim na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai, wa hadha ala sabili al-afdaliyya. Lakini hii ya kumtaja Allah hali ya kuwa unaudhu, anasema hii ni ala sabili al-afdaliyya, ni katika utaratibu wa ubora, si kwamba hiyo ndiyo sharti. Ukitaka kumtaja Allah, ukitaka kufanya adhkari lazima uwe unaudhu. Tulisoma nyuma kwamba Mtume akimtaja Allah katika hali zake zote. Hii ni katika afdhalia, kutafuta ubora zaidi, basi ufanye katika hali ya kuwa unaudhu. Wanadbi, na katika hali ya usuna. Wa illa, na kama si kwa sababu ya kutafuta ubora na usuna, basi fadhikrullahi, kule kumdhukuru Allah azza mwenye nguvu wa jalla aliyetukuka, yajuzu, inafaa lilmutahhiri, kwa aliyetohara, walmuhdithi, na hata aliyekuwa na hadathi, waljunubi, hata mwenye janaba inafaa, walqaim, aliyesimama, walqaidi, na hata aliyekaa, walmashi, na hata atembeaye yuko katika kutembea, walmuttaji, na aliyelala, biduni karaha. Yote hayo unaweza kumdhukuru Allah katika hali hizo pasi na umakuruhu wowote. Ama kutafuta njia ya ubora zaidi ni kumdhukuru ukiwa na udhu, lakini kama si hivyo, kumdhukuru Allah inajuzu katika hali mtu akiwa tohara, walmuhdithi awe na hadathi, waljunubi awe na janaba, walqaim aliyesimama, walqaidi aliyekaa, walmashi anayetembea, walmuttaji aliyelala, biduni karaha. Unaweza kumdhukuru Allah katika hali hizo pasi na umakuruhu wowote, kwa sababu Allah imekuja alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Naam. Kwa ushahidi li hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba yafaa kumtaja Allah katika hali zote hizo Kwa ushahidi wa hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yadhkurullaha, akimdhukuru Allah, ala kulli ahyanihi, katika hali zake zote, katika mazingira yote. Manake akiwa tohara, asiwe tohara, akiwa kalala, akiwa kasimama, akiwa kakaa, kulli ahyanihi, yani katika hali zake zote alikuwa Mtume haachi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na maimamu watano, ila an-Nasai, isipokuwa an-Nasai. Wa dhakahu al-Bukhari, na hadithi hiyo pia akaitaja Imam Bukhari bighairi isnadi, yeye kaiweka kaitaja, lakini hakuiwekea sanadi yoyote. Wa an Ali, ukiacha hiyo kutoka kwa Sayyidina Ali karramallahu wajha, au tukuze Allah uso wake, kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yakhruju min alkhalai, akitoka kuenda chooni, fayukuriuna alquran, anakwenda kujisaidia, akirudi anatusomesha sisi Qur'ani, anatusomea. Wa yaakulu maana, akila pamoja na sisi lahma, nyama. Kenda kujisaidia, akirudi anatusomea Qur'ani, nyama kula, tunakula pamoja nyama. Walam yakun yuhjizuhu anil Qur'ani, na hakuwa kikimzuia yeye kusoma Qur'ani shay'u chochote, laisa aljanaba, isipokuwa janaba. Janaba tu ndiyo ambalo yeye likimzuia kusoma nini? Qur'an. Tulisoma juzi kwamba mtu akiwa na hadath kubwa ndo hatakiwi kusoma nini? Qur'ani, hata kwa kushika, hata kwa kutokushika. Kuna hadithi tulipita, Mama Aisha anasema, sijui kama Mama Aisha kasikosei, anasema kwamba kana Rasulullah yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuba, Mtume sallam alikuwa akitusomea Qur'ani akiwa hana janaba. Kwa hiyo ina maana akiwa na janaba alikuwa hasomi. Sawa eh? Na maalumu inajulikana kwamba kusoma kwa Mtume hakukuwa kusoma kwa kushika msahafu. Yeye alikuwa hajui kusoma kitu kilichoandikwa, yeye anasoma kwa ghibu na alikuwa hasomi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba hata kusoma kwa ghibu haifai kwa mwenye nini? Janaba. Bas, lakini kusoma Qur'ani, adhkari nyingine unafanya kama kawaida. Wa Ali karramallahu wajhahu, kutoka kwa Sayyidina Ali Allah autukuze uso wake, kala amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yakhruju min alkhalai, akitoka kwenye kujisaidia chooni, fayukuriuna alqur'ana, akirudi anatusomea Qur'ani, wa yaakulu ma'ana lahma, anakula pamoja nasi nyama, walam yakun yuhjizuhu anil qur'ani, na hakuwa Mtume akizuiwa yeye na kusoma Qur'ani shay na kitu chochote, laisa aljanaba, ukitoa janaba peke yake. Hadithi hii rawahu al-khamsa, imepokewa na imamu watano, wasahahu Tirmidhi, na ikasahihishwa na Tirmidhi, wa Ibn Sakani na Ibn Sakani. Kwa hadithi hizi zilizosoma hizi zote zaonyesha usuna au ubora wa kumdhukuru Allah katika hali mtu akiwa yuko na udhu. Hali ya pili ambayo inapendezeshwa na inasuniwa mtu kuwa na udhu, inda naumi, anapotaka kulala usiku. Ukitaka kwenda kulala, basi ni sunna na inapendezeshwa sana, si wajibu, utie udhu ukalale na udhu wako. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Barrai bin Azibi, kutokana na hadithi iliyopokewa na bwana Barrai bin al-Azibi radhiyallahu anhu, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha qala, Mtume kasema, idha ataita madji'aka, utapokwenda bwana wewe Baraa wewe, idha ataita mazdi'aka, utapokwenda malaloni kwako kutaka kulala, fatawadha, kwanza tawadha, udhuaka lisala, huu udhu wako kama unaotia kwenda kuswalia. Thumma taji ala shiqqika alayman, kisha lala kwa upande wako wa kulia, anza kulalia upande wa kulia. Thumma kul, kisha sema dua hii ifuatayo, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Dua inaishia hapo. Allahumma, Mwenyezi Mungu, aslamtu nafsi ilaika, nasalimisha nafsi yangu kwako.
Wawajjahtu wajhi, na naelekeza uso wangu. Tulisema jana kwenye Qur'ani tukisoma, kwenye hadithi unatajwa uso uso kwa maana ya dhati nzima. Kwa hiyo unaposema naelekeza uso wangu, haina maana unaelekeza uso, maana yake dhati yako yote waelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema kwa nini ikatajwa uso, ni majazi mursalin mitlaqil juz'i wa iradatil kulli, na unatajwa uso kwa sababu hisia kuu za mwanadamu zote ziko kwenye hicho kiungo cha uso. Kwa hiyo anasema wawajjahtu wajhi ilaika, na naelekeza uso wangu kwa maana ya dhati yangu kwako. Wafawwadtu amri, na naegemeza mambo yangu ilaika kwako. Wa alja'tu dhahri, na nategemeza mgongo wangu ilaika, na utegemeza kwako. Tena nayafanya hayo raghbatan wa rahbatan ilaika, kwa kupenda na kwa kukuogopa wewe. Raghba kwa hamu, yani nakupenda, wa rahba na kwa wofu na kuogopa ilaika. Hivi ndiyo Muislamu anavyotakiwa achanganye mawili, awe na mapenzi na Allah subhanahu, lakini pia na huku na hofu ya kumuogopa Allah iwepo. La maljaa, hakuna pa kukimbia, wala manja, wala hakuna cha kuokoa kitakachomuokoa mja minka na wewe, illa ilaika, ila mtu akimbilie kwako. Yani ukitaka kusalimika na kukimbia Allah asikuadhibu, basi hakuna pahala pa kumkimbia, wala hakuna kitu cha kukuokoa wewe na adhabu zake na hasira zake, ila ukimbilie huko huko kwake, umkimbilie yeye yeye, ndio utapata salama. Allahumma, Mwenyezi Mungu we, amantu bikitabika alladhi anzalta, nimeamini kitabu chako ambacho umekiteremsha, wa nabiyika alladhi arsalta, na nabii wako ambaye umemtuma, nimeamini wote. Dua imeishia hapo. Mtume sallam akasema, fa in mitta min lailatik, ikitokea ukafa kwenye usiku wako huo uliolala ukawa umesoma dua hii, basi fa anta ala alfitra, wewe utakufa ukiwa kwenye maumbile ya Kiislamu. Yani ukilala ukatia udhu, halafu ukalala kwa upande wako wa kulia, ukaanzia kulalia huo, ukasoma hii dua, ikitokea usiku ule Allah akachukua roho yake, basi mitta ala alfitra, umekufa katika maumbile yale ya Kiislamu kabisa. Lakini waj'alhunna, yafanye maneno hayo akhiru ma tatakallamu bihi, iwe ndiyo ya mwisho ya kuzungumza. Ukishakusoma hii dua, basi tena habari ya kuongea basi ulale. Ikiwa bado mnaendelea kuzungumza na mama, basi kwanza inabidi usisome hii pale tena, mshamaliza mnaambiana basi tena haya. Sio tena unasoma halafu ushamaliza kusoma mwingine anaongea tena unaambia basi mimi nishasoma dua vo. Itakuwa kushazungumza maneno mengine baada ya hiyo dua. Yani dua hii iwe ndiyo waj'alhunna akhira ma takul, uyafanye ndiyo maneno yako ya mwisho ya kutatakallam bihi, ya kuzungumza. Ukishasoma yani hakuna kuongea tena. Qala akasema huyu bwana Barai, fararattuha, asema nikayakariri, sikafundishwa aseme kwa fararattuha, nikayarudia hayo maneno ala nabii, kwa Mtume sallama, ili alisikile, je nishayahifadhi. Falamma balaghtu, wakati nilipofika hapa, Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta, Allah we nimeamini kitabu chako ulichoteremsha. Qultu, nikasema hivi, wa rasuluka, na kule imekuja vipi? Wa nabiyuka, alivyofundisha yeye, wa nabiyuka, aliyefundishwa katika kukariri akasema wa rasuluka. Tupo pamoja? Qala, Mtume akasema la, akamwambia hapana, hapana, sijakufundisha hivyo, sijakufundisha wa rasuluka, wa nabiyuka alladhi arsalta, akaambia na nabii wako ambaye umemtuma. Swali linakuja, kwani Mtume sallama vyovyote si vya kwake? Yeye ni nabii na ni rasul. Tupo eh? Tena rasul ni cheo kikubwa zaidi kuliko nabii. Yeye kamfundisha dua sahaba wake wa binabii, kwa lile neno ambalo nabii ndio linalomaanisha cheo kidogo, si ndio? Wa binabiyika alladhi arsalta, aliyefundishwa baada ya kusikilizwa dua isome ili asikilizwe yeye, kwenye neno wa binabii kakatia wa birasulika, neno lenye cheo kikubwa zaidi. Lakini Mtume hakumwachia, akamwambia hapana, Wa binabiyika. Hii yote yatufahamisha nini? Kwamba hakutaki ziada katika dini hii. Lazima kila jambo unalolifanya ulifanye kwa mujibu wa nasi ya Qur'ani au kwa nasi ya hadithi iliyokuwa inakubalika. Kwa zama zetu sie tutaona kwani kuna tatizo gani kusema rasuli kabadala ya nabii? Kuna tatizo gani? Kwani si nabii, si rasuli kweli? Ni rasuli kweli, lakini inatakikana mambo yote yaliyokuwa maathur basi uyafanye kwa vile vile yalivyokuwa yamepokelewa, usitie ya kwako. Kwa Mtume hakumkubalia, akamwambia la, hapana, wa nabiyika alladhi arsalta, nabii wako ambaye umemtuma nimemwamini. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari, imepokewa na Ahmad na Bukhari wa Tirmidhi na Tirmidhi. Wa yataakadu dhalika, lakini yanasisitizwa zaidi hayo haya kutia udhu wakati wa kulala. Wa yataakadu dhalika, yanasisitizwa zaidi ya kutia udhu unapolala, fi haqi aljunubi, kwa haki ya yule mwenye janaba. Yani shekhe, kama ulikula, tufahamiane, nazungumza kitu kizima Ulikula pale wakati wa kulala, ulipokushakula ukaamua kutaka kulala, basi si wajibu, lakini inasisitizwa zaidi pale ukatie udhu, ulale na udhu. Kulala na janaba si dhambi, lakini zaidi uzuri zaidi ulale na janaba, lakini pia ukiwa umetia nini? Udhu. Sijui inafahamika. Ndio akasema yataakadu dhalika, yanasisitizwa zaidi hayo ya kutia udhu kwa mwenye kulala, fi haqi aljunubi, kwa haki ya mwenye janaba. Basi yeye kwake zaidi anatakiwa akilala atie udhu. Kwa nini? Lima rawahu Ibn Umar, kutokana na ile hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema ya Rasulullah, aliuliza Abdullah, ewe mjumbe wa Allah, ayanamu ahaduna junuba, hivi alale mmoja wetu na janaba? Qala naam, Mtume akasema ndio, idha tawadha, lakini akitia udhu, atalala akitia udhu, tie udhu alale. Wa ana Aisha, na pia kutoka na mama Aisha radhiallahu anha qalat, naye kasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha arada an yanama, anapotaka kulala, wa huwa junubu, hali ana janaba, ghasala farjahu, anakwenda kukosha tupu zake, yani kwa leo tunasema ananawa kule, watawadhaa, na anatia udhu, udhuahu lisala, huu udhu wake anaotia kwa kusalia, anatia udhu ndio analala na udhu, hali ya kuwa na janaba. Kwa hadithi hizi mbili zinaonyesha usuna zaidi kwa mwenye janaba akilala alale na udhu. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na maulamaa wote wa hadithi. Jambo la tatu ambalo linasuniwa na kupendezeshwa kutia udhu, yustahabu alwudhu liljunubi, ndio ishatajwa hapa, karejea tu tena. Inasuniwa kutia udhu kwa mwenye janaba. Idha arada an yakula, anapotaka kula. Si haram kula mtu akiwa na janaba Aweza kula mtu na janaba lake. Hii kula hii ni kula ya kawaida, sio kula iliyoitaja mwanzo. Kula chakula cha kawaida si haram, mtu anaweza kuwa na janaba akala chakula, si dhambi, ila inapendeza vile vile vizuri zaidi na yeye. Idha arada an yakula, anapotaka kula, au yashraba, au anapotaka kunywa kinywaji chochote kile, au yuawida aljimaa, au anataka kurudia jimaa, kafanya jimaa anataka kurudia mara ya pili, twafahamiana na watoto wangu, basi atie udhu alafu ndio arudie tena mara ya pili, na si ya pili tu kama wataka ya 4, ya 5, ya 100, waweza, shauri yako, basi utie udhu ndio urejee. Kwa ushahidi li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya mama Aisha Allah amridhie amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha kana junuban, anapokuwa na janaba, fa arada an yaakula, akataka kula chakula cha kawaida, au yanama, au akataka kulala, tawaddaa, hutawadha kwanza. Hiyo hadithi moja. Pili, wa an Ammar bin Yasir, kutoka kwa Ammar bin Yasir, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, rakhasa liljunubi, ameruhusu kumruhusu mwenye janaba, idha arada an yakula, Anapotaka kula, au yashraba, au kunywa, au yanama, au kulala, kamruhusu an yatawadhaa, akatawadhe udhuahu lisala, huu udhu wake anautia kwa ajili ya kuswalia. Hadithi hii rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Tirmidhi na Tirmidhi wa sahahu, na akasahihisha Imam Tirmidhi. Lakini hadithi nyingine wa ana Abi Saidi, kutoka kwa baba Saidi al-Khudri, bila shaka huyo naye kaipata, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa mtume rehma na amani juu yake amesema, idha ata ahadukum ahlahu, atapomwendea mmoja wenu mke wake. Majazi hayo jamani, atakapomwendea mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kurudi tena kumwendea tena, maana kitu kizima eh? Basi fali yatawadha, atawadhe. Atawadhe. Hadithi rawahu jamaa, imepokewa na maulama wote wa hadithi illa al-Bukhari, isipokuwa Imam Bukhari. Warawahu Ibn Khuzaima, na akaipokea Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban pia, wal Hakim na Hakim. Lakini wazadu, wao walipopokea wakazidisha maneno wakasema hivi, fa innahu, kwa sababu huko kutia udhu huko, anshatu lilaudi, kutampa nguvu ya kuweza kurudia. Anshatu yani kunachangamsha. Anshatu lilaudi, kutamchangamsha yeye kupata nguvu ya kuweza kurudia hiyo safari. Twafahamiana. Kwa hiyo shekhe, ukitaka kwenda safari mara ya pili, basi tia udhu alafu uende safari yako. Jambo la nne, yundabu kabla al-ghusl, inasuniwa pia kutia udhu kabla ya kukoga. Unapotaka kukoga, basi sunna kabla hujakoga utie udhu kwanza ndio ukoge. Sawaan kana wajiba, ni sawa tu kukoga huko iwe ni kukoga kwa wajibu. Kukoga kwa wajibu ni kupi? Ni kule ambako mtu ana hadathi kubwa, sinakuwa wake ni wajibu kukoga. Yani iwe ni wajibu, manake kosho lako iwe wakoga kosho josho la wajibu, basi kabla hujakoga kwanza utie udhu ndiye ukoge. Au mustahaba, au iwe ni josho la sunna. Josho la sunna ni lipi? Ni lile unalokoga tu kawaida. Toka asubuhi sijajitia maji leo, hebu nikajitie maji. Hilo si la wajibu, ni la sunna. Au sasa hivi najisikia joto kidogo, ngoja nikakoge. Hilo ni josho la nini? La sunna. Kwa hiyo haijalishi josho lako liwe la wajibu liwe la sunna, basi inasuniwa kabla kukoga uanze kutia udhu ndio ukoge. Kwa ushahidi gani? Li hadithi ya Aisha, kwa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha ightasala min aljanaba, anapokoga janaba, yabdau, akianza hivi, an yaghsila ilayhi, anaanza kunawa mikono yake viganja, eh? Thumma, kisha yafrughu, anamimina maji biyaminihi, kwa kutumia mkono wake wa kulia, ala shimalihi, anamimina juu ya mkono wake wa kushoto, fayaghsilu farjahu, anakosha tupu zake. Jambo la kwanza ananawa, kwa sababu watu walikwenda safari. Safari walipokwenda, bila shaka mikono ilishiriki katika hiyo safari, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kwanza ananawa, akimaliza viganja vyake hivi, akishamaliza kunawa anamimina maji kwa kutumia mkono wa kulia, anamimina maji yake juu ya mkono wa kushoto, fayaghsilu farjahu, anakosha tupu zake kwa huo kushoto. Kwa ufupi, kwanza anatawadha, tunasema Kiswahili, lakini kutawadha maana yake ni kutawaza huko sehemu za siri. Kiarabu kutawadha kuna maana nyingi, kutawadha udhu, kunawa pia inaitwa kutawadha katika Kiarabu. Kwa hivyo anakosha hizo tupu zake huko. Thumma yatawadha, baada ya kusafisha huko anatawadha udhuahu lisala, udhu wake huu wa sala. Na udhu huu mtume anakwenda kuswali hatii mwingine ni huu. Sasa unaweza ukashangaa inakuwaje? Hapa kuna vitu viwili tujiulizeni katika tuliposoma hapa, kuna vitu viwili tuvipatie faida. Inawezekana pengine ikawa tushasoma au tunasikia lakini hatuipati faida hiyo. Kwa tulivyosoma huku nyuma kwamba inasuniwa kwa mwenye janaba akitaka kulala basi pia alale na udhu, atie udhu.
Hajakoga, anataka kulala vile vile, lakini atie udhu. Akitaka kula ni sunna kutia udhu. Na hapa tunakuta akitaka kukoga atie udhu kwanza. Hii yote yatuonyesha kwamba kumbe udhu mtu akiwa na hadathi kubwa waingia. Tupo pamoja? Udhu unaingia mtu akiwa na hadathi kubwa. Mtume hawezi akatia udhu ambao hauingii. Yaani ana janaba, anataka kulala, anaenda kutia udhu. Maanake udhu ule unakuwa fanyaje? Umeingia pale, hadathi ndogo hana, anakuwa na hadathi hiyo kubwa. Kwa hiyo anapoamua kukoga ikawa hujafanya jambo la kuutengua ule udhu ulioutia, udhu wako bado upo. Ndio maana Mtume sallam alikuwa anapokoga akianza kutia udhu kwanza, hatii udhu mwingine, ni ule ule anakwenda kuswalia. Lakini tuwe na tahadhari. Kule nyuma tulisoma, unapokwenda kuuswalia udhu huu uhakikishe kwamba hukuutengua. Tulisoma hapa nyuma mambo yenye kutengua udhu. Miongoni mwa hayo ni kujigusa mtu, kugusa utupu wake au kugusa utupu wa mwanadamu wowote ule, udhu unatenguka. Kwa maana hiyo, ulipotia udhu wako mwanzo, ukikoga usijiguse tena kwenye hizo sehemu, na hakuna haja ya kugusa kwa sababu tayari ulishafanya kazi ya kusafisha kwanza. Ndio hapa tumeona kwanza mtu mwanzo ananawa mikono, alafu anasafisha huko kwenye farji zake. Kwa hiyo kwa ishasafisha, alafu anatia udhu, anapokoga huko hagusi tena. Sasa wewe kwamba ukija ukitia udhu wako alafu na umekuja kugusa tena huko, usije ukasema mtume alikuwa akiswalia udhu ule, wewe hapo ushautengua kwa kujigusa sehemu za siri. Lakini kama utakoga hali yako hukugusa tena sehemu za siri, udhu wako unao na unaweza kufanyia ibada kama kawaida. Naam. Anasema kana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Rasul sama idha ightasala min aljanaba, anapokoga janaba, yabdau, akianza, fayaghsilu yadaihi, kukosha viganja vyake, thumma yafrughu, kisha anamimina, biyaminihi, kwa kutumia mkono wake wa kulia, amimina maji yani, ala shimalihi, juu ya mkono wake wa kushoto, fayaghsilu farjahu, halafu hapo ndio anakosha tupu zake, thumma yatawadhau, kisha anatawadha wudhuahu lisalati, udhu wake huu anautia kwa ajili ya kuswalia. Alhaditha, kisa kirefu, rawahu aljamaa, imepokewa hadithi na kundi la maulama wa hadithi. Jambo la tano linalosuniwa na kupendezeshwa kutia udhu, yundabu man akala ma masathu nar, inasuniwa man, kwa yule ambaye akala, aliyekula kitu, ma ambacho masathu naru, kilichoguswa na moto. Yundabu, inasuniwa man, kwa mtu ambaye akala, aliyekula, ma, kitu ambacho masathu naru, kilichogusa moto. Ukila kitu kilichogusa moto ni sunna, si wajibu, ni sunna kwenda kutia udhu. Kilichogusa moto sio kilichopikwa jamani, eh? Kilichogusa moto maana yake kile kilichogusa moto kwa kuchomwa. Umechukua pengine mshikaki ukauchoma hivi, umegusa moto, sio umeutia ndani ya sifuria, huo hayambii umegusa moto. Tuelewane vizuri. Li hadithi Ibrahim bin Abdullah, kwa ushahidi wa hadithi Ibrahim bin Abdullah bin Qaridhi qala, amesema maratu bi Abi Huraira nilipita kwa Abu Huraira, wa huwa yatawadha, nikamkuta atia udhu. Faqala, akasema Abu Huraira kunambia mimi, atadri mimma atawadha, e bwana mkubwa, unajua mimi kwa jambo gani natia udhu? Atadri, unajua mimma, ni kwa kitu gani atawadha, natawadha, yani kilichonifanya nitawadhe, wajua ni kitu gani? Akasema min athwari akti, natawadha kutokana na kipande cha akti. Akti ni kipande cha maziwa yaliyogandishwa na samli, ndio inaitwa nini? Akti. Maziwa yaliyotengenezwa yakagandishwa na samli yanaitwa akti. Tupo pamoja eh? Na kwa wale wenye vitabu kama cha kwangu kuna namba hapo chini wametia, anasema min athwari akti hiya qita'un min al-labani al-jamid, ni kipande cha maziwa yaliyokuwa jamid, yaliyoganda, wanaita al-aqti. Basi asema natia udhu huu kwa sababu ya kipande cha akti cha huo Si tuite mtindi, si tuiteje, kipande cha maziwa yaliyoganda. Akaltuha, nimekula, ndio maana natia udhu. Kwa nini? Lianni sami'tu Rasulullah, kwa sababu mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema hivi, tawadhau, tawadheni, mimma masati naru, kutokana na kitu ambacho kilichoguswa na moto. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wal arba'a, na maimamu wanne. Kiacha hiyo hadithi ya pili, wa Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehema na amani juu yake kasema, tawadhau, tawadheni, mimma masati naru, kutokana na kitu kilichoguswa na moto. Yani mkila hicho kitu basi napaswa kwenda, ni sunna kwenda kutawadha, si lazima eh? Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Muslim, Muslim wa Nasai na Nasai, Ibn Majah na Ibn Majah. Wal amru bil wudhu'i, na hii amri ya Mtume kuamrisha watu kutia udhu, tawadhau, hiyo ni amri, na kisheria kawaida ya amri huwa inaonyesha uwajibu wa jambo, lakini anasema wal amru bil wudhu'i, hii amri iliyoamrishwa hapa ya kutia udhu kwa kitu kilichoguswa na moto, mahmulun ala nadbi, inachukuliwa kwenye usuna, si wajibu kwamba ndio umekula kitu kingusa moto lazima ukatie udhu. Aa, si lazima, ila inachukuliwa katika an-nadbi usuna. Kwa nini? Lihadithi Amru, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Amru bin Umayya ad-Damri radhiyallahu anhu qala, amesema, kasemaje? Anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, yakhtaza, anakata, min katfi, bega, sijui twaita paja, katfi, paja lile la mbele eh? Sema nimemuona Mtume yahtazu, akikata, min katfi shati, kutoka kwenye bega la mbuzi, kakata nyama pale, faakala, akala, minha, katika nyama hiyo, fadaa ila sala, faduia, sawa eh? Baadaye akaitwa kuja kwenye kuswali, fakama, akasimama, wataraha, akatupa sikinu, kisu chake kakiweka chini, wasalla, akasali, walam yatawadha, na hakutia udhu. Na huyu mbuzi alikuwa ni wa kuchoma, kwa ufupi, ashachomwa. Tena unajua tu huchoma mbuzi wazima wazima eh? Hata kuku si wanachomwa wazima, wanatobolewa tu. Basi na huyo mbuzi kachomwa, Mtume kachukua kisu kakata sehemu hapa nyama, kala. Anamaliza kula, kaja kuitwa, ya Rasulullah, kuswali tayari, tunakuswalishe. Kasimama, katupa kisu chake chini, kaenda kuswalisha watu, hakutia udhu, kuonyesha kwamba si lazima kwamba ukila kitu kilichogusa moto lazima utie udhu. Aa, kwa sababu mwenyewe pia kakala na hakutia udhu. Tupo pamoja eh? Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, fihi, kwenye hadithi hii inaonyesha jawazi qat'i lahmi bisikin, kwamba yafaa kukata nyama kwa kisu. Fihi, katika hadithi hii jawaz inaonyesha kwamba inajuzu qat'u lahm, kukata nyama bisikini, kwa kisu. Si unakwenda bwana mahotelini unachukua uma na kisu, si ndio? Lakini fashion ya kidunia uma ushike huko, si ndio? Kisu mkono wa kulia. Ndio fashion ya kidunia ilivyo. Kwa unazuia hapa kwa uma wako, unakata, unakula kwa kushoto. Ndio fashion ya kidunia ilivyo. Sasa si tubadilishe, kisu tushike kushoto, uma tushike wapi? Kulia. Inajuzu kukata nyama kwa kisu, ishachomwa au ishapikwa, ukakata kwa kisu ukala. Tumekakata kwa kisu kala. Na jambo la sita, tajdidi alwudhu, kuripea udhu. Inasuniwa pia na inapendezeshwa tajdidi alwudhu, kuripea udhu, likulli sala, kwa kila sala. Yani wewe imefika kuswali isha kwa mfano, udhu wako bado unao toka magharibi, lakini inafika sala isha unasema naenda kutia tena udhu, hali ya kuwa una udhu. Ndio inaitwa tajdidi alwudhu, yani kutia udhu juu ya udhu. Unaulinda udhu wako, lakini ikifika time ya kuswali unakwenda kutia mwingine, huutengui ule, unatia mwingine juu yake. Hili jambo si wajibu, lakini pia inapendezeshwa sana na kuna fadhila katika hilo. Kwa nini? Ni hadithi Buraida, kwa ushahidi wa bwana hadithi ya bwana Buraida radhiallahu anhu qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, Yatawadhau, alikuwa akitawadha inda kulli sala, Mtume alikuwa akitawadha kila sala. Falamma kana yauma alfathi, ilipofika siku ya mapinduzi, mimi naita mapinduzi tumezoea kusema siku ya fathu fathu hivyo hivyo, mimi naita mapinduzi. Ilipofika siku ya mapinduzi, si ya hapa, maana usema mapinduzi tutafahamu hapa, maana kesho kutwa ndo sherehe zenyewe. Mapinduzi ya Maka, fathu Maka yani kusema. Sasa anasema falamma kana yauma alfath, ilipofika siku ya fathu Maka, siku ya mapinduzi ya Maka, tawadhaa, Mtume alitawadha, wa masaha ala khufaihi, na akapaka maji kwenye hofu zake. Hofu ni kitu kinachovaliwa mguuni, kiatu kwa ufupi. Wasalla, na akasali salawat, swala nyingi tu kasali, biudhuin wahidi, kwa udhu mmoja, kuonyesha kwamba pia unaweza kutia udhu wako na ukauswalia swala nyingi. Yote kafanya akitia udhu kila baada ya sala. Lakini hii siku ya Fathu Maka anasema alitia udhu akasali salawati biudhu, swala nyingi tu kwa udhu huo mmoja. Ina maana siku hakufanya tajdidi udhu. Fakala lahu Umar, Umar akamwambia ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, innaka fa'alta shay'a, hakika wewe umefanya kitu leo, lam takun tafalu, hukuwa ukikifanya hicho kitu. Kwa nini sijui? Fakala, Mtume akasema, amdan fa'altu ya Umar, nimefanya kusudi Umar. Amdan sema kusudi, fa'altuhu, nimekifanya ya Umar, nimefanya kusudi. Kweli sina tabia ya kufanya hicho kitu, lakini leo nimekifanya kusudi. Tabia yake ni kwamba kila sala atia udhu. Tuko pamoja? Lakini siku hii kati ya udhu mara kasalia swala tele, asema hii sijafanya kibahati mbaya, nimefanya kusudi. Kutuonyesha sheria kwamba jamani, hivi pia vipi ipo, sio kwamba mtu akaona kwamba lazima kila sala atie udhu tu. Sema nimefanya kusudi. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Muslim imepokewa na Ahmad na Muslim wa ghairihi, na wengine wasiokuwa hao. Nyingine wa an ibn Amru kutoka kwa Ibn Amru bin al-As bin Amiri, Amru bin al-Amiri al-Ansari, huyu ni Ansari mtu wa Madina, radhiallahu anhu, kala, Allah amridhie, akasema kana Anas bin Malik, alikuwa Anas bin Malik yakul, alikuwa akisema hivi, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yatawadhau, akitawadha, inda kulli sala, kila sala akitawadha hiyo, alikuwa akisema hivyo. Kala, akasema, qult, nikamuuliza, fa antum kaifa kuntum tasnauna. Sawa, Mtume alikuwa akitia udhu kila sala, unasema sasa, fa antum, nyinyi je, kaifa kuntum tasnauna, mlikuwa mwafanya vipi nyinyi masahaba wake? Kala, akasema, kunna, sisi tulikuwa nusalli salawati, tulikuwa tukiswali swala te biudhuin wahidi, kwa udhu mmoja tu, ma lam nahduth, madhal hatujahuduthi, basi tulikuwa udhu wetu mmoja tusalia swala te. Hadithi hii rawahu Ahmad wal Bukhari, imepokewa na Ahmad na Bukhari. Nyingine wana Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, laula an ashukka ala ummati, kama siyo ni tabu kuwatia mashaka umati wangu, la amartuhum, ningewaamrisha inda kulli salatin, kila wanaposali, biudhuin, watie udhu, wa ma kulli udhuin bisiwaki, na kila udhu wapige msuwaki. Ningewaamrisha hivyo kama ingalikuwa sioni tabu kuwatia mashaka. Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmadi bisanadin hasani, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan. Wa ruya hiyo jamani, inaashiria nini? Kwamba hadithi si sahihi hiyo ijayo, imekuja kwa sighatu tamridhi. Waruya, na imepokelewa hadithi an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake akisema, man tawadhaa ala tuhrin, yoyote atakayetawadha juu ya tohara, yani we una udhu wako ukenda ukapandishia udhu mwingine juu yake, ndio hiyo tajdidi udhu, kutiba lahu 10 hasanat, anaandikiwa mema 10. Hiyo hadithi dhaifu, japo hapa hakusema. Hadithi rawahu Abu Daudi, ameipokea Abu Daudi wa Tirmidhi wa Ibn Majah na Ibn Majah, ndio kashasema mwanzo aliposema ruya. Ni hadithi dhaifu hiyo, kwamba ukitia udhu juu ya udhu unapata mema mangapi? 10. Haikusihi hiyo hadithi, hadithi yake ni dhaifu.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mambo yanayostahiki au yanayosuniwa au yanayopendezeshwa kutia udhu. Tuadhini inshallah. Fawaidu yahtaju almutawaddi ilaiha. Faida, fawaid faida yahtaju, ambazo anazihitaji almutawaddi, mwenye kutia udhu, ilaiha, faida hizo. Kuna mambo ambayo wewe unaweza ukatia udhu ukahitajia mambo hayo, na inawezekana pengine ukakosa kufaidika na faida hizo kwa sababu hujui, unaona pengine haifai, kumbe inafaa. Fawaid, faida yahtaju almutawaddi, ambazo anazihitaji mwenye kutia udhu, ilaiha, kuzihitajia faida hizo. Faida ya kwanza ambayo mtu anaweza akatia udhu akaihitaji, alkalamu almubah, anaweza akahitaji kuzungumza maneno ya halali. Watia udhu lakini ukahitaji kuongea huku unatia udhu. Siku nyingine zikana hata nyumbani unatawadha, mtoto akafanya jambo unahitaji umwambie, au kuna jambo lahitajika, wewe unatia udhu, watu wanagombana huko ndani, bwana kitu fulani wewe wakijua kilipo unatia udhu, unahitaji useme jamani kiko pahala fulani, unahitaji useme. Ni katika faida. Tunaelewana jamani? Mtu pengine kauliza jambo, kasalimia na vinginevyo. Basi anasema alkalamu almubahu, maneno yaliyokuwa halali, athna aludhu, katika kutia udhu, mubahun, hayo maneno ni halali kuyazungumza. Yani isionekane kwamba ukitia udhu ni haramu kuongea. Unafaa, pamoja na kwamba wengine wamekataza, lakini dalili hizo hazipo. Sawa eh? Hoja tu maneno yako unayohitaji kuzungumza ni maneno ya halali. Walam yarid fi sunna, asema na haijapokelewa katika hadithi ma ambayo yadullu ala man'ihi, inayoonyeshea kumzuia mwenye kutia udhu asizungumze maneno ya halali. Haipo dalili hiyo, haijapokelewa. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ambayo mtu anaweza akahitaji. Faida ya pili, addu'a inda ghasli al-a'dha, kusoma dua unapokosha viungo, batilun, ilo jambo batili. Hiyo faida unapewa. Ukisoma kuna baadhi ya vitabu, kwa mfano kitabu Mabadi al-Fiqhia, kuna dua ya kila kiungo. Ukiosha uso dua gani useme, ukinawa sikio useme vipi, sijui ukiosha mguu usemeje. Hicho kitu hakikuthibiti, ni batili. Dua za kila kiungo eh? Adduau, dua inda ghasli al-a'dha'i, wakati wa kukosha viungo, batilun, ni batili, la asla lahu, hazina dalili dua hizo. Walmatlubu, na kinachotakiwa, al-iktisari, mtu ni kufupishika, ala al-adiyati allati, afupishike na kusoma dua zile tu ambazo takaddama dhikruha, ambazo ishatangulia kuzitaja. Tushataja huko fi suna al-wudhu, tulipokuwa tunasoma suna za udhu, dua tumeona iko mwishoni kwamba ukimaliza kutia udhu ndio iko dua. Nasema alhamdulillah, ashhadu an la ilaha illallah wa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Tunaelewana eh? Tuliisoma nyuma. Kasema anayesoma hiyo basi atafunguliwa milango ya pepo, achague mwenyewe apite atakao. Hiyo ndio iliyopokelewa iliyokuja. Kwa sema kilichokuwa bora kinachotakikana, almatlubu, kinachotakikana aliktisari, mtu afupishike au atosheke ala aladiya, kusoma zile dua tu allati ambazo takaddama dhikruha, ambazo imeshatangulia kuzitaja fi suna aludhui, kwenye mlango wa suna za udhu tulitaja huko nyuma. Lakini habari tu ukikosha uso usemeje, ukikosha nini usemeje, hiyo kitu batili, haikupokelewa hadithi yoyote. Na hata ukienda kwenye ile robo la ibada basi hilo jambo kalizungumza pale alipoweka maneno haya kwamba dua wakati wa kukosha viungo, akaweka namba chini, kashuka akazungumza hicho kitu vile vile kwamba hicho kitu ni batili, hakikupokelewa hadithi yoyote. Jambo la tatu ambalo ni faida nakupa mshekhe, lau shakka almutawadhi fi adadi alghasalati, kama atatia shaka almutawadhi mwenye kutawadha, fi adadi alghasalati, akatia shaka kwenye idadi ya makosho yake, basi anachotakiwa yabni ala alyaqin, ajenge kwenye upande wa uyakini wa uhakika. Wa huwa, na upande wa uhakika, alaqali ni kule kwenye nambari ndogo. Tumeona kwamba kutia udhu unapokosha kila kiungo ni sunna kukosha mara tatu tatu.
Ukiacha kichwa, kichwa tumeona suna zaidi ni kuosha mara moja, ingawa pia ipo kukosha mara tatu, kupaka sijui. Sasa ikitokea mtu kapata wasiwasi, kakosha mkono akawa na huyu ya pili au ya tatu, ana wasiwasi, kapata shaka idadi ya kukosha, kakosha mara ngapi kiungo, basi kinachokupasa wewe ujenge msimamo wako kwenye upande wa uyakinifu, upande wa uhakika. Na upande wa uhakika anasema al-aqali ni ule upande wa nambari ndogo. Kwa mfano umepata wasiwasi, hii sijui ya pili au ya kwanza. Ukiwa uko ya pili au ya kwanza, nambari ndogo unasema ya kwanza. Tunaelewana eh? Ikiwa shaka yako hii ya pili au ya tatu, hii ya pili, shaka yako iko ya tatu au ya pili, basi uyakini ni kusema nambari ndogo ya pili. Tunaelewana? Ndio upande wa uyakinifu. Faida ya nne, wujudul hail, kupatikana kiziwizi, mithlu sham'i, mfano wa mshumaa. Si lazima mshumaa, lakini mfano wa kitu kama mshumaa, kitu ambacho kinayayuka. Mshumaa kawaida unayayuka. Mfano ukutojezee pahala ukugande, inakuwa ni hail, ile inazuia hata ukitia udhu kwenye sehemu hiyo, ile ngozi pale haipati maji, ule mshumaa utakuwa unazuia, inaitwa hail. Kwa hiyo hasemi mshumaa kwa maana mshumaa, anasema mithlul hail, mithlu sham'i, mfano wa kitu kama mshumaa na chengine chochote ambacho kitakuwa ni hail, kinazuia kuingia maji kwenye ugozi wako, kwenye sehemu ambayo ulipaswa ukoshe, ikawa kuna kitu kinakuwa hail. Ala ayi adhwin, kwenye kiungo chochote kile, min a'dha'i alwudhu'i, miongoni mwa viungo vya udhu, kitu hicho kikiwepo, yubtiluhu, utaubatilisha udhu. Kama utakuwa mfano rangi hizi za majumba, sio rangi nyingine za mapambo eh? Rangi za majumba sijui nini hizi, mfano imekuingia sehemu inazuia kuingia maji kiganda. Kwa hiyo sehemu hile kama utatia udhu na kuna kitu kama hicho, udhu wako utakuwa batili, kwa sababu kuna sehemu itakuwa haikupata maji, imezuiwa na kile kitu kilichoganda katika ngozi yako. Yubtiluhu, itabadilisha udhu. Ama launu wahdahu, ama ile rangi tu kama rangi tu peke yake ambayo haina kiziwizi, kalkhidhabi bilhina, kama kujipaka hina ni rangi mathalan, kwa mfano, fa innahu la yuathiru, hii haileti taathira yote fi sihhati alwudhui, katika usahihi wa udhu, kwa sababu rangi ya hina haizuii maji kuingia wapi? Kwenye ugozi. Fa innahu la yuathiru fi sihhati alwudhu, rangi kama hiyo haiathiri katika kusihi udhu. Pengine unshika kalamu ikakuingia, ni rangi, lakini wino unazuia kuigusa maji katika ngozi, au hauzuii. Umegusa zafarani, ulipika juisi, juisi haipikwi, ulitengeneza juisi sawa, ukapatapata rangi hivi, umefunga funga sijui malai, rangi kama rangi tu ambayo haizuii, hiyo inakuwa haileti taathira katika kubatilisha udhu. La yuathiru fi sihhati alwudhu. Kwa nini? Liannahu la yahulu baina albasharati, kwa sababu rangi kama hiyo la yahulu, haizuii baina albasharati, kati ya ugozi, wa baina usuli alma ilaiha, na kati ya kufika maji kwenye ugozi huo. Faida ya tano, almustahadha, mwenye damu ya ugonjwa. Mustahadha, yule mwenye kupata hedhi isiyokatika, yani mustahadha. Wa man bihi, na yule ambaye salasul bauli, ana kichiriziko mkojo, wanasema yani mtu ambaye atokwa tokwa na mikojo. Wako watu Allah kawatahini mtihani, Allah tulihifadhi tuhifadhi, wanatoka toka mikojo, wanaitwa salasul bauli. Au mfalati rihi, au wenye kupitwa pitwa na upepo. Kuna watu wewe wametahiniwa na upepo, yapitwa pitwa na upepo, kujamba jamba tu, yani yapitwa pitwa tu, hata kiti ya udhu sasa hivi ndani ya udhu hamalizi kesha jamba. Allah atuhifadhi. Au ghairi dhalika, au asiyokuwa hayo, min al-a'dhari, miongoni mwa nyudhuru. Basi watu kama hawa yutawadhauna, watakiwa watawadhe likulli salatin, kwa kila sala. Mtu ambaye atokwatokwa na mikojo asiseme kwamba udhu wangu wa magharibi nao, kila swala atawadhe yeye.
Na yule ambaye ana tabia kupitwa pitwa pitwa na upepo, kujamba jamba jamba, yule basi na yeye anatakiwa atawadhe kila sala, na wale wenye mustahadha vile vile yutawadhauna likulli sala, watawadhe kila sala. Idha kana aludhuru, lakini watawadhe kila sala sio kwamba ni lazima pale. Idha kana aludhuru, pale utakapokuwa udhuru, yastaghriku jamia alwaqti, umeenea muda wote. Idha kana aludhuru, pale itakapokuwa udhuru, yastaghriku, unamaliza jamii alwaqti, umemaliza wakati wote. Kivipi? Mtu alitia udhu magharibi kwa mfano, alipotia udhu ikawa kwenye muda huu ya kazi yake nkujamba jamba tu, ajamba jamba tu, ajamba jamba tu, mpaka ukafika isha yenyewe bado anatoka tokwa na upepo, manake ule udhuru umemaliza muda wote, basi huyu atawadhe kila sala. Lakini maana yake ikiwa udhuru haukumaliza muda wote, hati udhu. Kwa mfano alipomaliza laasiri kuswali ilimjia kujamba jamba sana tu, kupitwa pitwa na upepo, lakini magharibi alipotia udhu magharibi akasali, ile hali ikamuondokea, ikanakuwa inatokezea baadhi ya hali wakati ikawa mpaka imefika al-isha, yeye kutoka magharibi haukumjia ujambaji ujambaji, hana lazima kutia udhu, sababu udhu anao ati, si tofahamiana eh? Au kana la yumkinu dhibtuhu, au ikiwa pale mtu hakuna uwezekano wa kudhibiti. Ikiwa mtu hana uwezekano wa kudhibiti, kudhibiti nini? Hana uwezo wa kudhibiti hiyo mikojo, au hana uwezo wa kudhibiti huo mjambo, kwa sababu naam, saa nyingine hata mie na wewe ambao hatuna hayo maradhi, ala tuzidishie tusiwe nayo. Saa nyingine shekhe, kuna siku shekhe wapiga harage au unapiga sijui viazi vitamu, basi vikakutia shida, ikawa kila wakati shehe wajisikia, lakini mwenyewe unazuia zuia, unaweza kuzuia. Ngoma itaka ije, unakaza mguu kidogo, unazuia mpaka uzu, mpaka inafika isha unaswalia udhu wako. Kwa hiyo imewezekana kuzuia. Sasa ikiwa haikuwezekana kudhibiti hiyo hali, basi ndio inabidi utie udhu kila wakati. Watu'tabaru salatuhum sahiha, na watu kama hawa itazingatiwa sala yao ni sahihi, ma qiyami udhuri, pale ikiwa udhuru bado upo. Yaani wewe pengine mtu aepushe mbali, yeye wakati wote atokwa tokwa na mikojo, au wakati wote yeye ni kazi yake nkujamba jamba, ile atia udhu hamalizi kutia udhu kesha jamba, ina maana huyu udhu akitia atakuwa haondoki mferejini eti. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo lakini kwa sababu ana udhuru inachukuliwa wewe tia udhu tu. Ukishatia udhu ukaje kutia udhu uko vitoke vikojo churi churi, wewe tena shughuli haya, shauri yako. Wewe malizia, funga nepi, nenda zako kaswali, na swala yako inazingatiwa ni sahihi. Tunaelewana eh? Mtu anatia udhu, yani kwenye udhu mtu tayari vipepo vinapita. Maana tena akisema utakuwa huondoki, time zote utakuwa tia udhu, ukifika kuna wauso upepo umepita fu, waanza tena upya, maji yote utayamaliza wewe. Kwa hiyo wewe ukianza kutia tena, wewe unapoanza kutia udhu tena, wewe ukija ukipenya upepo katikati hata hushughuliki. Wewe mwambie wewe, anakuambia wewe penya upenyavo, mimi namalizia. Umefika kukosha uso ukatoka upepo, mwambie utoke, wewe endelea mbele, tia upepo, njoo zako kuswali, unasali kwenye sala ikikupita wewe acha ukupite tu, madhali ni udhuru ule, na sala yako inahesabiwa kuwa ni nini? Ni sahihi. Usije ukaja ukajipa moyo wa kusema unaofa, mimi siwazi kuswali hata mimi napita upepo muda wote, ukaona mimi nina ofa ya kutokuswali. We uswali bwana, na kama hujasali utakuwa na jukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja eh? Naam. Faida ya sita, yajuzu alisti'anata bighairin, inafaa kuomba msaada bighairi, kwa mtu mwingine, fil udhui, katika udhu. Yajuzu, inafaa alisti'ana, kuomba msaada bilghairi, kwa mtu mwingine, fil udhui, katika udhu. Kivipi? Waweza mwambia mtu hebu nitilie maji, ndio msaada wenyewe. Basi akakutilia maji, ikawa wewe unatia udhu, ni msaada. Inawefaa hivyo. Nao pengine inawezekana ikawa wewe pengine kuna hali tuchukulie mfano, kuna kiungo wewe huwezi kukikosha kutokana na hali yako, Basi pia waweza kuomba msaada ukamwambia mtu hebu nikoshe. Pengine mtu au mwana nyonga mfano. She nyonga ikikubana mguu hukoshi. Lakini huyajui kama haijakufika. Mimi kunifika kuna siku nilikaribia nilie mtu mzima. Tena ilinikuta pala kwenye nilikuta kwenye udhu hivyo hivyo mjini huko. Meinama kwenye venati ya udhu ikaja kanibana hapo, basi ile ninyanyuke, akwendeki chini akwendeki. Sasa mfano imekuja kutokea hali kama hiyo, kuna kiungo sasa wewe hupati, hukiwezi kukikosha, hukipati. Basi yajuzu kuomba msaada, anambia shehe, hebu njoo shehe, hebu nikoshe mguu wangu. Tunafahamiana eh? Msaada wowote katika kutia udhu inajuzu ukihitajika. Kama hauhitajiki, Yaani wewe bosi kubwa tu ndio bosi kubwa, umekaa hivi kila kitu waweza, hebu tie udhu huku. Hiyo haitakiwi eh? Kosha na huu. Hiyo ubepari hautakiwi. Iwe msaada unahitajika kweli. Faida yetu ya mwisho ya saba, yubahu lilmutawaddi an yunashifa a'dha'ahu bimindilin wa nahwahu sayifan wa shitaa. Inahalalika, yubahu lilmutawaddi, ni halali kwa mwenye kutia udhu, an yunashifa, kufuta, a'dha'ahu, kufuta viungo vyake au kukausha viungo vyake, bimandili, kwa kutumia kitambaa kama vile anjifu, taula, yani ile ushatia udhu alafu utafuta kitambaa ukajifuta futa maji, ndio inaitwa shafa ya shafu. Kwa hiyo ni halali, inafaa kabisa lilmutawadhi, kwa mwenye kutawadha, an yunashifa a'dha'ahu, kukausha au kufuta viungo vyake, bimandili, kwa kutumia kitambaa, wa nahwahu, na mfano wa hiyo hanjifu, sijui mnaita wengine leso, sijui, sayifan wa shitaa, iwe ni sayifa kiangazi au shitaa, hata iwe ni kipupwe, iwe ni kiangazi iwe kipupwe, inafaa katika hali zote mbili, kufuta maji, kujikausha maji viungo vyako, kufuta kwa kutumia kitambaa, hilo jambo ni halali inshallah. Tufike hapa leo, Allahu alam. Kama kuna swali inshallah tuulize.